محكم كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. Wapenzi wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tuhuma nyingi ambazo kwamba mara nyingi kurushiwa wafuasi wa Ahlul Bait, tuhuma ambazo kwamba ukitafuta sababu hasa hupati sababu ya kimsingi isipokuwa ni watu kutaka kukosoa na kujenga majina, wakidai kwamba wanajenga majina katika upande wa madhehebu yao. Miongoni mwa tuhuma ambazo kwamba hurushwa ni nyingi, manake taambiwa kwamba wafuasi wa Ahlul Bait kazi yao ni wamekufa vifo vya mashahidi. Wako wengi tu katika tarikhi ya Kiislamu, akiwa mmoja ni Al-Imamu Al-Hussein. Al-Imamu Ali amepigwa upanga msikitini akiwa yoswali, amekufa ni shahidi. Al-Imamu Al-Hasan amepawa sumu, amekufa ikiwa ni shahidi. Na aima wengi.
Katika maaima wa Ahlul Bait wale 12, wengi kuna waliouliwa, kuna waliopewa sumu. Tunasema kwamba wamekufa mashahidi. Lakini mbona inapofika Muharram ashughulikiwa tu al-Imamu al-Hussein, walobakia hawazungumzwi? Al-Imamu al-Hasan hazungumzwi, Al-Imamu Ali hazungumzwi, wote wamekufa mashahidi. Mpaka wakafika kiwango cha kusema kwamba sababu mwaijua ya wao kumshika Al-Imamu al-Hussein na kuwatupa wale wengine ni kwamba Al-Imamu al-Hussein huu ni msukumo wa kutoka kwa Wafurs kutoka Iran. Wasema wa Irani wampigia debe Al-Imamu al-Hussein, ndio akawa yeye atajwa sana kuliko wale wengine, kwa sababu Al-Imamu al-Hussein alioa kule Furs, Iran. Alimuoa yule mwanamke wa kifalme kule, akazaa naye Al-Imam Zain al-Abidin. Kwa hivyo Al-Imam al-Hussein ni shemeji yao. Kwa hivyo wamfanyia nini? Kampeni, apate kuzungumzwa sana, apate kueleweka sana, siku 10 mfululizo. Na siku ya 10 kwa kuna matembezi, Waislamu hutembea kuonyesha masikitiko yao na huzuni zao kumuhusu bwana kama huyu. Ikifika 40 vile vile watu fanya matembezi, wengine wakasafiri mpaka Iraki kwenda kumzuru al-Imam al-Hussein. Haya ni madai ambayo kwamba yazungumzwa, tumeona ni muhimu kwa leo, kwa hizi dakika chache ambazo kwamba tunazo, tujaribu kuyaangazia. Si sahihi kusema kwamba Mashia wamshughulikia al-Imam al-Hussein peke yake, hawashughulikii maimamu wengine. Si sahihi maneno hayo, ni watu tu wapenda kuyazungumza. Bali katika mwaka mzima kuna wafayat na kuna mawalid, yaani zile tarehe za maimamu ambazo kwamba wameaga dunia na zile tarehe ambazo kwamba maimamu hawa wamezaliwa. Kila mmoja ana siku yake, ana tarehe yake, huzungumzwa. Ikiwa ni maulid husherehekewa siku alozaliwa, birthday yake. Ikiwa ni siku alouawa vile vile. Hao akina al-Imam al-Hussein na akina al-Imam Ali na wengineo wote, kuna vikao ambapo kwamba hufanywa ulimwengu wote kuelezea zile kumbukumbu za siku ile. Ikiwa wewe huhudhurii kwenye majalis, ni muhimu basi uulize kwamba mbona nyinyi ni hivi na si hivi. Sasa wewe huhudhurii kwenye majlis, lakini wataka kutoa maoni yako, ni jambo ambalo kwamba la makosa. Ninachotaka kieleweke ni kwamba washughulikiwe maimamu wote. Pengine swali la kimsingi la kuulizwa ni swali hili ya kwamba kwa nini al-Imamu al-Hussein awekewe masiku mengi? Ikiwa mwamfanyia al-Imamu al-Hasan siku moja, mbona Imamu Hussein mumpangie siku 10? Mbona siku ya 10 mfanye matembezi? Mbona 40? Lakini hili ni swali la kimsingi. Lakini kwamba hawashughulikii wote, ashughulikiwa Imamu Hussein tu kwa kuwa ni shemeji wa Iran, maneno ya kipuzi. Ziko sababu ambazo kwamba al-Imamu al-Hussein ametengewa masiku kama haya.
Watukufu wa Islamu, natakana tuelewane ya kwamba thaura ya al-Imam al-Hussein ni thaura ya kipekee. Ikiwa kuna watu huku nyuma katika tarikh, wawe ni Waislamu wawe si Waislamu, waliosimama kuleta mapinduzi wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ikiwa kuna watu ambao kwamba wamekufa mashahidi wako, lakini mapinduzi na istishhad ya al-Imam al-Hussein huwezi kuifananisha na yoyote katika zile ambazo kwamba zimetoka nyuma. Ilikuwa ni ya kipekee, ni thaura ambayo kwamba imeleta mwamko mkubwa kwa watu ambao kwamba walikuwa wamelala siku nyingi, Uislamu wao umewapotea. Mpaka hapa na hakika kwamba bado sijaeleweka, lakini inshallah na imani kwamba mpaka mwisho wa mazungumzo haya naweza kueleweka. Ni tofauti mapinduzi ya al-Imam al-Hussein. Shahada ya al-Imam al-Hussein ilikuwa ni tofauti kulingana na zile maratib ambazo kwamba ule uzito na ugumu ambao kwamba aliupata al-Imam al-Hussein. Al-Imam al-Hussein amesimama kutekeleza faradhi kubwa miongoni mwa faradhi za Kiislamu, ambapo kwamba ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kama alivyosema kule, uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar. Hili ndilo lengo la mimi kutoka, na hii ni kazi ya watu wote. Pengine hao waliofanya mapinduzi huko nyuma pengine walifanya hili, lakini walifanya kwa level gani? Wamekufa mashahidi ndio, kinamna gani? Na imani tutaelewa kadhia kama hii. Ameamrisha mema na kukataza mabaya katika hali ambayo kwamba haizungumziki. Ilikuwa ni ngumu sana kulingana na wale wafalme au wale viongozi ambao kwamba wako katika kipindi kama kile, viongozi wa Banu Umayya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake ameiweka siku hii, ameihifadhi siku ya al-Imam al-Hussein ili iwe ni funzo kwa waumini, kwa Waislamu wale ambao kwamba wataka kuleta mapinduzi katika umma, ili awe yeye ni kielelezo kwao. Ameacha mafunzo al-Imam al-Hussein. Wako wengi wanaharakati ambao kwamba wako nchi mbalimbali, kila mmoja ana haraka yake, kila mmoja atakuleta thaura pale alipo. Afaa kuigwa al-Imam al-Hussein katika thaura yake. Ndio maana kwa sababu Mwenyezi Mungu amehifadhi siku hii ya al-Imam al-Hussein, ikawa sisi mara kwa mara twakaa tukimtaja, na hasa inapofika masiku haya ya Muharram tukawa tumzungumza kulingana na hali ambayo kwamba ilimkumba yeye, haikuwakumba Waislamu wengine. Kwa nini twasema kwamba alisimama kuamrisha mema na kukataza mabaya, na huku kuamrisha mema na kukataza mabaya ni katika faradhi kubwa ndani ya Uislamu? Kwa nini tuseme al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar ni katika faradhi kubwa? Tuyatoa wapi maneno haya? Haya maneno yatoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwamba sote sisi, kila aliye Muislamu atakiwa kufanya amali hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu kama alivyosimama al-Imam al-Hussein. Na aima vile vile al-ma'sumun wametupa mafunzo kuhusiana na kadhia kama hii. Hadithi maarufu ya Bwana Mtume yasema, kullukum ra'in Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mmoja ajua hadithi hii. Nyote nyinyi ni wachunga, nyote nyinyi ni wachunga, na kila mmoja ataulizwa na kile anachokichunga au kuhusu kile anachokichunga siku ya Kiyama. Kuna maswali ambayo kama utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Falimamu ra'in, imamu ni mchunga. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, ataulizwa kuhusu kile anachokichunga siku ya Kiyama. Warajulu ra'in, mtu wa kawaida ni mchunga. Fi ahli baitihi, katika watu wake wa nyumbani. Wa mas'ulun an ra'iyati, ataulizwa siku ya Kiyama kuhusu kile anachokichunga pale nyumbani. Ana mke, ana watoto. Kuna maswali mengi ambayo kama ataulizwa kuhusu ye usimamizi wake kuhusu nyumba yake. Walmar'atu ra'iyatun, mwanamke vile vile ni mchunga. Fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, siku ya Kiyama ataulizwa mwanamke kuhusiana na roles zake, namna alivyozicheza katika nyumba ya bwanake. Wala abdu ra'in, vile vile mfanyakazi ama mtumwa ni mchunga. Fi mali sayyidihi, katika mali ya bwana wake. Ikiwa wewe ni mfanyikazi wa mtu, wewe ni mas'ul, washika mali ya tajiri yako mathalan, waishughulikia, utaulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na vile ambavyo kwamba yahudumia yale mali, wamjepea mathalan, wamdhulumu mathalan, kama ambavyo kwamba yeye ataulizwa, huyo tajiri ataulizwa, lakini na huyo ambaye kama ni mfanyakazi ama huyo mtumwa, na yeye pia atafanya nini? Ataulizwa. Kila mmoja ana haki zake. Sasa hadithi hii, wajua Bwana Mtume hawezi kuelezea kila kazi ambayo kwamba ipo au kila majukumu ambayo kwamba yako katika. Bwana Mtume ni fasaha katika uzungumzaji wake. Wewe kisia sasa, meneja katika kampuni, daktari, sio injinia, wote hawa bora wewe uwe uko pahala ambapo kwamba una mamlaka wa paran pale pahala kuna watu wako chini yako, basi utaulizwa. Hao ambao kwamba wote hawakutajwa wako ndani, ni masulun yaum alqiyama. Hii ni kazi ambayo kwamba al-Imam al-Hussein ameifanya ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Anbiya waliopita walifanya kazi hii, na sisi vile vile tunatakiwa tuifanye kama maneno haya tuliyosoma ya Bwana Mtume kwamba sote tunatakikana tuamrishe mema, tukataze mabaya, na tutaulizwa pahala popote pale ulipo, dini yako yafaa iweko pale. Isiwe kwamba dini yako iko msikitini tu peke yake, la, kwenye jamii wewe, basi pale pale kwenye jamii wafaa uyatekeleze haya ambayo kwamba ni mifano tuipata kwa hawa maasumuna alayhimussalam. Hadithi ambayo kwamba ni maarufu vile vile, Bwana Mtume asema kaifa bikum, vipi nyinyi, idha fasaka shubanukum, vipi mtakuwa nyinyi kipindi ambacho kwamba mabarobaro wenu watakuwa wameharibika, wafasadat nisaukum, na wanawake wenu wameharibika, wataraktumul amra bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, filhali nyinyi mumeata kuamrisha mema na kukataza maovu. Sababu ya kuata kuamrisha mema na kukataza maovu, wakawa mabarobaro wenu wameharibika, wanawake wenu wameharibika. Na hii ndio hali ambayo kwamba twaishi sisi kama Waislamu.
katika jamii zetu. Maswahaba wamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba awayakunu dhalika ya Rasulallah, je, hilo nalozungumza lawezekana kweli kwamba sisi tuwate kuamrisha mema na kukataza maovu mpaka ifike level kwamba mabarobaro wetu waharibike na wanawake wetu waharibike? Bwana Mtume awajibu amwambia, naam, hilo lawezekana. Wa sharrun min dhalika, na ovu zaidi ya hilo lawezekana. Kaifa bikum idha amartum bil munkar wa nahaytum anil ma'ruf, vipi nyinyi ifikie level ya kwamba mwamrisha maovu mwakataza mema. Sahihi, kuna vitu katika mambo ambayo tutaishi nayo imefikia level ya kwamba ni kama ni maarufu, yani ni maovu lakini yamefanyika mpaka watu wachukulie kwamba sasa ni mema. Sasa kimya maana yake nini? Ikiwa huyapigi kelele maana yake nini? Yamkuwa mema yale. Kwa hivyo jamaa maswahaba washangaa, yaweza kuwa hivyo kwamba sisi tuamrishe maovu tukataze mema? Maswahaba wamuuliza, awayakunu dhalika, je, litakuwa hilo? Bwana Mtume amwambia, wa sharrun min dhalika, na ovu zaidi ya hilo pia laweza kufanyika kwenu nyinyi. Ambalo kama lipi? Awambia, kaifa bikum idha raaitumul munkara ma'rufan wal ma'rufa munkara, mtakuwa katika hali gani nyinyi wakati mema mwayaona kwamba ni maovu na maovu mwayaona ni mema? Mtakuwa katika hali gani? Na hii ni hali ambayo kwamba kusema kweli twaishi nayo. Nataka tuchukue mfano kwa Alimamu al-Hussein aliposema ya kwamba inni lam akhruj ashran wala batiran, mimi sikutoka. Alimamu al-Hussein wakati watoka aulizwa maswali, awambia mimi sikutoka kwa ajili ya kiburi na kujionyesha na kufanya riaa, la, sio lengo langu mimi kutoka. Wala mufsidan wala dhaliman, mimi sikutoka kufanya ufisadi, sikutoka kufanya dhulma. Tuchukulia mfano wa hawa vijana ambao kwamba juzi juzi hata leo walikuwa waandamana. Alhamdulillah, leo kidogo sijui kule juu walipoanza wameanza vizuri, kilio chao chaeleweka, watu hawana makazi, njaa nyingi, wakaona vijana wafanye nini? Waiamshe serikali. Jambo ambalo kwamba laeleweka, lafanyika kote, na ikiwa na kiongozi haelewi lazima aeleweshwe. Lianza vizuri, lakini kisha baada ya hapo iwe wale vijana wengine wametumwa ama wametoka katika hao hao, tayari ile ajenda ya amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar ikiwa ni katika jamii ya Kiislamu ishapotea na haifaulu, kwa sababu al-Imam al-Hussein atuwekea wazi wazi kwamba wakati unapotaka kuleta mapinduzi usitake kufanya ufisadi ndani yake, usitake kudhulumu. Wewe watoka wadai haki zako, tembea udai haki zako, lakini masala ya kuvunda maduka na kujepa mali ya watu, wale watu wana hatia gani mpaka wewe watukulie? Pengine na wao pia walalamika kama wewe, lakini wewe uamue kupatiliza ile fursa Wadhulumu wale, ufanya ufisadi. Hata wale ambao kwamba wakisikia waona kwamba hao washatoka kwenye kipimo. Na kufaulu huwa ni kazi. Maana itatukua sasa ile ni fursa ya serikali ama watu wengine kuipatiliza kwamba maadamu haya maandamano yatakuleta shida kama hii, basi hayafai kuwepo. Kwa hivyo watatumia njia zote na watu watawaelewa serikali kwamba haya wanaoyafanya basi sawa, kwa sababu wao wenyewe sasa kumbe watoka na kwenda kufanya nini? Uharibifu kwenye mali za watu. Wakati unapotaka kuleta mapinduzi hufai kuharibu vitu vya watu. Asema innama kharajtu litalabi najahi wassalahi, nimetoka mimi kwa sababu ya kuleta ufanisi, kwa sababu ya kutengeneza yaloharibika, fi ummati jaddi Muhammad, katika umma wa babu yangu Muhammad. Uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar, kutoka kwangu nataka kuamrisha mema na kukataza maovu. Salah ni kwamba mambo yameharibika, mambo yameharibika. Viongozi waloshika waupeleka Uislamu visivyo, na ikiendelea hali kama hii, basi mbele kutakuwa hakuna Uislamu. Kwa hivyo ametoka kufanya kazi kama hii. Nataka kurudi kwenye nukta ile ya kwanza. Kwa nini basi al-Imam al-Hussein iwe kwamba siku 10 ametengewa yeye? Siku ya 10 kuna masiri, matembezi, azungumzwa yeye. Siku ya 40 inapofika azungumzwa yeye, filhali wale wengine hawazungumzwi. Natakana iliweke kwamba mitumi wamefanya amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar katika hali ngumu. Ausiya wamefanya kazi hii hii. Ulama wamefanya kazi ya amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar katika hali ngumu. Na kila mmoja katika hawa utamkuta ana hasara fulani ambayo kama atakuwa ameipata. Aidha yeye mwenyewe auliwe, kwa sababu yaonekana kwamba huwa atapata uharibifu hapa, ama mtu wake auliwe, mtoto wake, mali yake itaifishwe, heshima yake ivunjwe. Lakini utakuta wote hawa walioyafanya, mtu akapoteza mali yake, ama akafa yeye, ama akafa mtoto wake. Ankufa mtoto lakini yeye yuko. Mtukulia alimamu Ali alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alipouawa, aliuawa, alikufa yeye, aliondoka yeye, aliondoka yeye, lakini watoto wake walibakia, wake zake walibakia, mali yake waliokuwa nayo ilibakia. Al-Imamu al-Hasan vile vile aliuawa kwa sumu, lakini ameondoka yeye, watoto wake wamebakia, wake zake wamebakia, mali yake imebakia, kila kilicho chake kimebakia. Huwezi kuwafananisha hawa na al-Imam al-Hussein, mtu ambaye kwamba watoto wake, watoto wa ndugu zake, watoto wa Ahlul Bait, ndugu zake yeye mwenyewe, wote wale aliotoka nao, mali yake, heshima yake, mwisho yeye mwenyewe akafanya nini? Akaangamizwa katika uwanja wa Karbala. Yaani wale waliotangulia ni kwamba mtu amehasirika kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine, lakini huyu yeye mwenyewe ameondoka, watoto wake wameondoka, ndugu zake wameondoka, familia ya Ahlul Bait imeondoka, marafiki zake wameondoka, mali yake, yale mahema aliokuwa pale, wanyama, silaha zote zipo kwa mpigo. Vipi utaweza kufananisha huyu na wale wengine? Haya ayapoteza tu mara moja, pap, mwisho yeye mwenyewe aangamizwe.
Kwa hivyo huwezi kuifananisha siku ya al-Imamu al-Hussein na yoyote yule ambaye kwamba ametangulia katika kuleta mapinduzi ama katika kufa kifo cha ushahidi, kumfananisha na nani? Na al-Imamu al-Hussein. Nitakoma hapa kwa sababu nimezidisha dakika 5 takriban. Mpaka leo inshallah nafikiri nitakuwa nimemaliza siku zangu. Ikiwa nimeafikiwa kufikisha ujumbe, basi ni kwa matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama kuna kasoro yoyote naomba mnisamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.